Tunasema Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Sio kwamba watu hawataki kuondoka tu Tanga, ila kuna vitu ambavyo vinawabakisha hapa Tanga, ikiwemo chai hii ya nazi. Mtazamaji wa Azam TV, ushawahi kunywa chai ya nazi weye? Wengi wetu tumezoea kunywa chai ya kawaida, lakini kwa Tanga mapishi yetu ni tofauti kama ilivyo kwa chai ya nazi, na hapa tunaelezwa namna mapishi ya chai hiyo yanavyokuwa.
Prosesi ya kwanza katika upishi wetu wa chai hii ya nazi, kwanza kabisa tutakuna nazi yetu kama hivi unavyoona, na ikuna hii nazi, lakini nazi hii sitoikuna mpaka mwisho. Kama unavyoona, step yangu ya pili, ninachuja tui langu la nazi kama unavyoona hivi, na ninatumia vyombo vyangu vya kiasili kama unavyoona hivi, mabakuli yangu ya kiasili. Ninachuja tui langu la nazi hapa. Hivi viungo ni viungo vizuri na ni viungo ambavyo ndo natumia kwa kupikia chai yangu ya nazi.
Hii chai tumegundua miaka hii, sio miaka ya nyuma sana, ni miaka hii ya karibuni, baada ya kuona kwamba Tanga nazi ni nyingi. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuona nazi tunagundua vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tukagundua kwamba, tukasema hii nazi tukijaribu kuifanya kama chai inakuwaje? Tukajaribu na alhamdulillah ilitoka kama chai na imependwa. Kama mnavyojua Tanga, mashallah, sisi tumejaliwa vitu vingi, ikiwepo viungo. Viungo tunalima sisi wenyewe, na kiukweli chai hii inakuwa imekolea viungo. Yaani tukisema nazi, chai ya nazi tunaitia iliki, basi sio iliki ya kutupia, tunatia iliki haswa. Tukisema chai ya nazi hii tunaitia mdalasini, basi ujue mdalasini ule ambao umekolea haswa. Wageni wanaokuja hapa wanadhani wanaitangaza vizuri kwa sababu ya uzuri wake. Kwa hiyo kila siku mtu akija anakuambia mimi nimetoka Mwanza, nimekuja hapa nimefuata chai ya nazi. Mwingine anakuambia nimetoka Dar es Salaam, nimeambiwa kuna sehemu inaitwa Swahili, nimekuja nahitaji chai ya nazi. Kwa hiyo tunashukuru imetangazika vizuri.
Kwa nyakati za jioni si jambo geni kwa watu kwenda kupata chai hiyo ya nazi, na watumiaji wa chai hiyo wanaeleza namna ambavyo inawaburudisha.
Sisi Bukoba kwa chai ni ngeni. Nimekuja hapa Tanga ndo nimeona hii chai kwa mara ya kwanza. Kwa hii chai ni nzuri. Kusema kweli nimeshtuka. Na nilivyoionja mara ya kwanza ndo nikajua kweli hii ni chai ya nazi. Na nilikuwa siamini kama nazi inaweza ikatengeneza chai.
Hii chai huwezi kuikuta mkoa mwingine zaidi ya Tanga. Huwezi. Haya ni mambo yetu ya Tanga, ya pwani. Kwa hiyo na wenzangu naombeni sana muinywe. Ni chai nzuri ya kiasili, haina makemiko. Natumia nazi za asili.
Ni chai hiyo ya nazi ambayo inapatikana hapa Tanga, lakini mtazamaji ni kujuze tu kwamba licha ya chai ya nazi, lakini pia kuna chai ya nanasi. Sasa nisimalize utamu, ila watu kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini kwa msimu huu wa sikukuu, karibuni Tanga, mje mjionee mambo mazuri ya hapa kwetu Tanga. Mariam Shedafa, Habari Wiki.